Na leo hakuna watu. Inaonekana nikaa nimerudi na nguvu.
Umefika saa ngapi?
Nilifika kitambo.
Yule kijana BonVi amekwambia tumpate hapa, mbona yuko?
Wewe ni muoga.
Walitani wamefaulu kumpeleka Sara hospitali ati hatutampata.
Waezi. Wewe tunamwendea.
Hawatoboi, hawatoboi hata wafanye nini, hawatapata zile nguvu za kumponya. Hata watumie madaktari hache, hawatamtibu. Sisi ndo tunaweza.
Hawataweza. Wawezi. Wewe tunamwendea.
Hata hawana akili, kwa sababu wanapishana na watu ambao wameshika ulimwengu wote. Hao ni kina nani?
Wawezi.
Huyo BonVi nilimwambia mimi namtaka siku ya kwanza, akaona ni kama ni mchezo. Sasa saizi si anaona matatizo yenye anapitia.
Lazima akuitikie. Wewe ni queen na lakini unasema lazima aitikie. Tuende Sara.
Wacha kwanza, kwa sababu yule Sara alijifanya mchuaji. Nasikia wanasema ati wataki avae zile nguo zenye ako nazo zile fupi. Na unakumbuka kwenye ulimwengu wetu ule wakimuona hivyo ndo tunapata nguvu kabisa. Zile nguvu akibadilisha kuvaa zile mavazi hatutapata nguvu tena. Unakumbuka hao vijana ambao walimpea mimba? Hiyo mimba ya uchawi hiyo. Sasa si unaona ina grow.
Ina grow.
Inakuwa kubwa sana.
Sana.
Lakini wanataka kutumia akili zao watoe ile mimba ambayo wale vijana walimpatia. Na akitoa hiyo mimba, sisi hatutakuwa na powers yoyote.
Hawezi. Hiyo mimba ni yetu na lazima ikuwe yetu. Hiyo tunaichukua.
Huyo Sara tunamkaribisha kwenye ulimwengu wa kiza. Hata wafanye nini hawatafaulu.
Wawezi.
Huyo tutamtumia vile inatakikana. Tukiwa na yeye kazi inakuwa sawa. Tunakuwa na powers mingi. Unakumbuka hiyo siku tukisema tunaendea watoto?
By the way, ulipata wangapi?
Hapana. Nilikuwa nimepata mmoja.
Na ako wapi?
Wakanifukuza. Nilifuata mbio sana. Kama si power zile ambazo nilikuwa nimebaki nazo, nikazitumia nikadisappear. Bure ningeshikwa ile siku. Lakini kesho yake niliamua kutoka tena. Nilitoka na nikatafuta watoto watatu na nikapata. Ndio maana unaniona niko na powers. Niko na nguvu sana. Hata nikiongea, nikitaka ninapotea, ninarudi. Nikipotea narudi. Lakini
Unajua mimi side yangu nilipata moja.
Alafu kukaenda aje?
Nikapata na yeye. Alafu nikaenda sasa kumpeleka sasa kwa Roe sasa. Niende nimkate sasa. Lakini kibahati mbaya akaenda na maji.
Mimi ndo kusema, niliwaambia mimi ndo kusema kwenye ulimwengu huu. Hakuna mtu atatoka mahali akuja apishane na mimi.
Hakuna.
Nikitaka kitu huwa nakitaka na roho moja.
Moja.
Hata mtu haezi simama mbele yangu.
Hawezi.
Hawezi hata simama kupishana na mimi.
Hawezi. Nani asimame?
Kwa sababu atapata kitu hajai pata kwa maisha yake. Na nitachukua huyo Sara na nitachukua na huyo mtoto Lucky, bado nitatumia wote.
Wote.
Unasikia? Huyo Sara, Huyo BonVi akicheza na mimi atapoteza uhai.
Hadi chukua Boni.
Kwa sababu amesema atakubali mambo yangu na tumefika hapa hajafika.
Chukua hadi yeye.
Kwa nini?
Hajafika.
Mbona ananikasirisha?
Mbona anakukasirisha?
Ananikasirisha sana.
Yake.
Mbona ananikasirisha? Nitamfanya kitu ingine yenye hajaiona. Huyo Sara hiyo mimba haitatoka. Hiyo siku vile tulimfanyia hiyo kitendo, wamemkimbiza hospitali ati wanasijua wanamwekea nini. Tumesumbua mpaka madaktari wakaacha kumtibu.
Wawezi hao madaktari hao ni wakina nani?
Tulienda na wale vijana. Niliwaambia fanya kazi. Daktari akikuja akimuona ana faint. Na hivyo hivyo vile walikuwa wanaingia wana faint. Vile walikuwa wanaingia wana faint. Hawakuwa wanamfikia hata kidogo.
Hawafai kumfikia.
Tangu amfikia siku ya kwanza, kwa sababu hatukuwa ready kufika huko. Hiyo tu ndo walikuwa wamemfunga hivyo. Na pia sisi sasa tukaamua kusumbua pale.
Bas.
Hawakupata nafasi yoyote kumfikia.
But unajua Queen, Queen ungechukua hadi hao wanini wengine wenye walikuwa kwa OC.
Wale niliwatumia wakuwe hawaoni kitu chochote. Wakifika kwa mlango wana faint.
Lakini
hakuna venye wangeweza kupishana na mimi. Mimi ndo queen mwenye ulimwengu wa kiza. Hakuna mtu yeyote anayepishana na mimi. Na hakuna siku mtu atapishana na mimi.
Hakuna.
Watajua mimi ndo queen.
Wewe ndio wewe kusema.
Huyo Sara nitamfanyia kitu ambacho mimi mwenyewe nataka. Yule Sara namuingiza kwenye ulimwengu wa giza.
Lazima aingie.
yeye sasa Atakuwa kama
Yeye ndio mfuasi.
Ndio hiyo sasa. Yeye atakuwa mfuasi wangu.
Yeye sana anafaa kuwa mfuasi.
Yeye chochote chenye nitakuwa nasema nikimtuma usiku huko kwa Bonvia aenda achokore, namtuma anaenda, lakini yeye atakuwa anamuona. Unasikia?
Hadi kuendea kucha yeye ndiye atakuwa akiendea kucha.
Namtumia anakuwa anafanana na watu wengi.
Bas, huo tunafaa kumgeuza.
Chenye nataka ananiletea. Watu wanamuona ni kama ni Sara lakini si Sara.
Bas, hadi tunafaa kumgeuza.
Kwa sababu watu wengi wanampenda.
Tunafaa kumgeuza akuwe chura aende kwa maji achukue zile vitu za maji. Ndio tupate nguvu. Si ndio Queen?
Nilikwambia nguvu tutazipata.
Lazima tuzipate.
Tukitia maanani tutazipata. Si nilikwambia Prince venye alikuwa amefanya. Alikuwa ameanza kupea wale vijana nguvu kabisa. Ili sisi tusipate nguvu. Lakini saa hizi tunaenda kupata nguvu na tunaenda kupata nguvu mingi yenye hata mtu yeyote hawezi fikia.
Au vijana
Na hata hakuna, kwanza yule pastor ambao unaringa naye ati anakuja anaomba, anaomba kitu gani?
Ah, huyo tunamkata shingo.
Anaomba nini? Na kwanza leo, siku ya leo wakikuja na huyo pastor, leo tutawanyonga.
Tunawaangamiza wote.
Leo tutawaangamiza hapa hapa.
Wote.
Wanajifanya wako na nguvu sana.
Aje, nguvu aje.
Gani wako nayo? Leo tunataka kumuonyesha sisi ni nani.
Queen, wewe ndio uko na nguvu.
Sisi tunatoka kwenye ulimwengu wa kiza. Hakuna kitu watafanya.
Hakuna kenye wanaweza fanya, hakuna. Alafu wale vijana hao wanakuwa wafuasi wetu. Hakuna saizi kenye wanaweza tufanya saizi.
Hao vijana hata ni hawatakuwa wanaonekana. Kwa sababu walikuwa wanataka kujifanya hao ndo wajuaji. Hii kazi tunaenda kuifanya mimi na wewe. Na tukishikana hii kazi itakuwa fiti sana.
Hao watakuwa Niko na idea.
Tutakuwa na powers. Idea gani niambie?
Au vijana tusiwafukuze. Au vijana tuwaeke wakuwa wakituosha miguu. Na wakitandika meza. Hadi waoshe nyumba kila kitu.
Unajua kwa sasa saa hizi wanafikiria sisi hatuna akili, Sara ako hospitali. Leo tunataka kuwaonyesha Sara ako wapi.
Huwa tunamleta saa hizi hata tumuendei.
Tunataka kuwaonyesha Sara ako wapi.
Lazima tuoneshe.
Sisi ndo tuko na Sara. Hata wakienda hospitalini, wakienda wanaambia bado anatibiwa. Lakini tumetumia madaktari kuwadanganya.
Bas.
Wakifika wanawadanganya. Yaani wakifika maneno inaingia pap. Nyinyi msikuwa na wasiwasi, si mgonjwa tuko na yeye, mambo iko sawa. Sasa Tumewageuza hivyo.
Ama tufanye hivi. Ama tufanye hivi. Unaona hiyo kitanda yenye Sara yako? Tunaenda tunachukua kitu kama monkey tunaiweka hapo alafu tunaweka kaa sura yake.
Inafaa tumulete. Inafaa tumulete.
Tunaleta Sara hapa, alafu hapo tunaacha monkey inakaa kaa Sara.
Tumulete Sara sasa. Tumulete Sara.
Tumlete? Ongoja kwanza.
Itisha kitambaa.
Bonvia ako wapi?
Achana na yeye.
Ama wewe tumgeuze kuku.
Tutamgeuza, we ngoja. Tumulete Sara hapa.
Tumlete saa hizi.
Itisha kitambaa.
Ngoja kwanza. Unajua Queen, mimi sina nguvu saa hizi kwanza.
Nguvu nimekupea already.
Saa hizi.
Saa hizi nimekupea.
Hebu nipatie kwanza nguvu kwanza.
Itisha uone, mimi nishakupea.
Nikasirike.
Tumia vile wewe unatumia.
Kitambaa. Queen.
Nilikwambia.
Kumbe niko na nguvu.
Nilikwambia ukiwa na mimi. Kazi Inakuwa sawa.
Ah, nasikia hadi nikaa naweza buruka.
Nguvu utakuwa nazo, utakuwa unapotea. Ukiona mtu mbaya unapotea.
Nipotee.
Usipotee saa hizi. Tandika Unataka kupotea?
Ah, najaribu testing. Nifanye testing.
Haya, unataka kupotea? Haya.
Nataka kuenda pahali pangine.
Unataka kupotea? Haya, kuwa ready.
Niende nisumbue hao watu wengine.
Lakini wacha tufanye kazi kwanza. Tufanye kazi. Tumlete Sara.
Lakini nimeona niko na pass.
Nimekupea.
Sasa hadi nataka kuburuka, nasikia kuburuka.
Nimekupa. Mimi ndo queen.
Sasa Sara tukimleta, tumfanye nani?
Tandika ile kitambaa hapa.
Ngoja, Sara tukimleta tumweke wapi?
Tunamweka hapa katikati.
Alafu yeye atakuwa nani?
Sara tunamleta wajua kwamba sisi ndo tuko nao. Waache kuenda hospitali wakisumbua madaktari wakisema wanataka kumuona Sara. Sara hayuko huko, sisi ndo tuko na Sara. Hata wanajua Sara hatibiwi.
Oh.
Walikuwa wanatumia hiyo mbinu ya kutoa ile mimba ambayo alipewa, na ile hiyo mimba akiitoa hivi, sisi hatutakuwa na powers.
Hawawezi toa hiyo mimba.
Tutazipoteza kwa sababu tulitumia watoto wengi, ndo maana wakapata wakampa hiyo mimba.
Hawawezi toa hiyo mimba. Ah. Niko na idea.
Gani?
Ndio tukue na nguvu kabisa.
Ehe.
Tuongeze Sara mimba ingine azae twins.
Kabisa.
Unaona aje?
Hiyo itakuwa sawa.
Unaona ama tumweke azae triplets. Wakuwa tatu tukiwa na nguvu. Kabisa.
Hiyo kazi itakuwa sawa kabisa. Lakini wacha tumlete.
Tumlete kwanza.
Tandika.
Unajua hii maneno ni rahisi sana.
Wanajifanya hao ndo wajuaji, wanaita pasta wakituchomea vitu zetu. Asitachomeka kabisa.
Ziezi.
Asitachomeka. Sisi ndo tuko. Shika huko.
Aya. Ah. Ah. Ya. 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 Nakuambia Queen, tunaleta Sara na tutumii ndege, hatutumii gari.
Watajua sisi ni kina nani.
Watajua sisi ni wewe ndio kusema.
mimi ndo queen mwenye Mwenye kusema kwenye dunia ya giza.
Hakuna mwenye nguvu kama wewe.
Hakuna nani.
Wewe unaondoa wote.
Nani? Kwanza wale ambao wanajifanya wanaomba, nitawafunga ile midomo kabisa. Kwa sababu wakiendelea kuomba vitu zetu zinaanza kuchomeka.
Kwanza ule pastor.
Tutawaonyesha sisi ni kina nani.
Uona huo pastor?
Yeah.
Huo pastor kwanza tunaenda kumrusha kwa shimo.
Ngoja utaona.
Ama tumweke katikati ya bahari.
Nitamuonyesha. Nitamuonyesha.
Tuone kama Biblia yake itamsaidia, si ndio?
Nitamuonyesha.
Ama tumweke.
Lakini anajifanya ako na nguvu kabisa. Kwa sababu ukimsongea unaanza kuchomeka. Lakini sisi tutakuwa na nguvu sasa. Hiyo nguvu nimekupea.
Ah, huyo.
Nilikwambia tutakuwa na nguvu.
Lazima tukue na nguvu.
Tutamuonyesha sisi ni kina nani.
Huo pastor hata ataona.
Tumlete Sara.
Tumlete.
Tumlete.
Oh, sawa, tumlete.
Haya.
Ah, Queen, fanya maneno yake.
Shika, shika mkono.
Aya. Aya, ya, ya. Queen, unaweza ta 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 ta. Rimira. Ah. Ah.
Niliwaambia mimi ndo kusema.
Ah, wewe ndo kusema.
Nilisema mimi ndo kusema.
Wewe ndo kusema.
Hakuna mtu anaweza nipinga.
Hakuna.
Walikuwa wanataka kutoa hii mimba. Walikuwa wanataka kutoa hii mimba ya uchawi.
Hii. Waizi toa hii. Hii waizi toa.
Hii hawawezi toa. Kwa sababu hawa watoto ndo tumetegemea.
Huyu mtoto ni wetu. Hawa, hawa.
Hawa ndo powers zetu zingine.
Hapa tunaweka watoto sita.
Tukinywa hiyo damu sasa ndo tunapata nguvu kabisa.
Kabisa.
Niliwaambia kwa sababu ni vile alikuwa anasema ati hajapata. Unajua yeye haezi niona.
Haezi kuona.
Akiwa kwa nyumba yake mi huwa naingia. Naingia huko haezi niona. Anaongea ati sasa Sara sijui daktari wanasema nini, wao sijui nini. Hawajui kama sisi ndo tunatumia powers.
Ah, sisi ndo tunatumia powers. Nilikuambia Bonvie ni nini? Ni kiwete.
Bonvie hawezani na mimi.
Haezi.
Ametafuta mapasta wengi. Huyo pasta ambaye anatembea naye ambaye alikuwa anachoma vitu zetu. Saa hizi hata hatuwezi.
Hawezi.
Saa hizi kwa sababu powers tuko nazo, hawezi hata kidogo. Tunataka kumuonyesha sisi ni kina nani.
Lazima tumweke kipofu.
Walikuwa wanadhani huyu Sara watamtoa hii mimba. Kwa sababu walikuwa wanataka kumtoa hii mimba ndo akurudi sawa.
Wamtoe aje?
Na hii mimba akitoa Ufalme wetu wote tunakosa power.
Hatuwezi, haezi, haezi.
Kwa sababu nilitumia akili, ninaenda huko nikisumbua madaktari. Hao madaktari hawawezi fanya kitu chochote.
Waezi.
Kwa sababu wakifika penye Sara yako waoni.
Waezi ona.
Wana faint.
Ah. Wanaanza hadi kuzubaa, wengine wanazubaa.
Hawawezi, kwa sababu mimi ndo niko na powers.
Wewe ndo uko na powers, Queen.
Mimi ndo nawa control.
Wewe ndo una control.
Wakiona Bonvia akifika wanasema usikuwe na wasiwasi, mgonjwa ako sawa. Lakini sisi ndo tunawa control. Wakisema hivyo, hakuna venye wanaweza kucontrol sisi.
Waezi.
Sisi ndo tuko na powers. Na sisi ndo tutafanya kitu tunataka.
Waezi. Queen.
Na wakicheza na sisi, huyu nitamtoa uhai.
Queen. Ah, usimtoe kwanza.
Huyu naweza mtoa.
Usitoe kwanza.
Wakiendelea kunisumbua, kwa sababu wakiendelea na huyo pasta, sisi vitu zetu zitachomeka sana.
Lakini usitoe, unakumbuka hii mimba yenye iko hapa. Ukimtoa nini sisi tutapata nguvu wapi?
Unaona hao watoto? Hao watoto unakumbuka hao vijana? Hao sasa ndo waliwapatia huyo mganga mwenye alikuwa anatoka nini Kongo. Na kuna kijana wangu mwenye alikuanga kabla wewe hujakuja. Huyo sasa ndo walikuwa walimpea hii mimba.
Oh, hebu Queen, hebu angalia watoto wanafanya nini saa hizi kama wanacheza. Hebu angalia kwanza. Alafu angalie kama wako na nguvu.
Hey, na wananiangalia.
Wanakuangalia.
Wananiangalia sana.
Ni wangapi?
Wako wawili.
Ni wawili.
Wako wawili.
Fanya hivi uongeze. Itabidi tuongeze.
Hapana, hatutaongeza kwa saizi. Tunataka hao wakitoka, si unajua mimba ya kichawi haiwezi kaa. Anajifungua kwa haraka sana. Haiwezi kaa kama mtu ambaye ako hai. Huyu tunamfanya mtu ambaye ashakufa kitambo. Sasa hao watoto wakisaliwa wanakuwa strong. Hiyo damu yao tukiyakunywa, kwa sababu hatuwezi kaa nao wakuwe wakubwa. Wakisaliwa tunawachinja, hiyo damu tunapika tunaikunywa. Ndio tunapata nguvu kabisa.
Nimeshajua.
Sasa hiyo nguvu yao tukipata, ai, hakuna mtu anaweza simama mbele yetu.
Oh, nimeelewa venye unasema.
Kabisa.
So hawa wakishazaliwa tunamweka mimba ingine, wengine tena wanazaliwa.
Ndio hiyo.
Ndio sisi tuendelee kuwa na nguvu.
Sasa nataka tumrudishe. Nataka tumrudishe atoka hapa sasa.
Huyu
walikuwa wanadhani hao ndo wako na. Unajua kwa sababu gani nimemtoa huko saa hizi nikamleta hapa? Kwa sababu nimeona mtu amemtuma kwenda kuangalia. Na kwa sababu sisi hatuko huko.
Oh, nani huyo?
Kuna mama walikuwa wamemtuma aenda akamwangalie.
Huyo mama ni nani huyo tu?
Sijamjua. Sijamjua, lakini nitafuatilia nione ni nani.
Ama tuende tumweke pia yeye mimba huo mama.
Si unajua mimba unapeana mtu ambaye hajakuwa na watoto.
Oh.
Yeah.
Oh.
Sasa huyu mimba yake ndo mzuri kabisa.
Hii yake ni mzuri kabisa.
Inafaa tumrudishe, nimrudishe kwenye nyumba yangu sasa.
Oh, mrudishe kwa nyumba.
Wahangaike kabisa, wanadhani yako kwenye kitanda hospitalini, kumbe hayuko.
Lakini si tumvalishe manguo zetu.
Hii kitambaa ndo tunamfunga.
Aingie kwa giza.
Hii kitambaa ndo tunamfunga.
Hii kitambaa
kabisa. Inafaa tumfunge hii kitambaa.
Na atamka aje?
Ndo kila kitu.
Hebu fanya ile maneno yako kwanza amuke.
Ninatumia hiyo powers.
Hiyo tu powers.
Ninamsafirisha.
Inamsafirisha, anarudi kama amevaa.
Kabisa.
Oh. Alafu arudi kama amevaa pia kila kitu.
Huyu sasa wa dadani ako huko.
Aya.
Nilikwambia mimi ndo kusema. Sasa wacha wahangaike.
Wacha wahangaike.
Wacha wahangaike.
Ah, wao Sara ni wetu.
Wanajifanya wana nguvu. Mimi niliambia Bonvia anikubali, akadani mchezo.
Lazima kukubali hiyo nini?
Sasa nataka kumfunza adabu, na akicheza na mimi, yeye naye atapotea.
Pia yeye apotee.
Atapotea.
Walidhani watakuweza Queen.
Ai, wawezi. Wawezi niweza mimi.
Wawezi wewe. Ah, wawezi.
Inafaa tupotee.
Tupotee.
Inafaa tupotee. Kwa sababu kama huyu kijana leo hajafika hapa, ni kama ananipima imani.
Ama ameendea mapasta wengine.
Ama ameendea mapasta ndo wajisanya hapa, wakuwe wengi, ndo waniteke nyara.
Ah, lakini wote tunawakata. Wote.
Lakini mimi hawaniwezi kwa sababu wakinisongea nitapotea.
Ah, Queen.
Inafaa tuende kabisa.
Twende sasa kabisa.
Kwa sababu tutatumia powers zangu kwa sababu wewe sijakupea powers za kuruka ama za kupotea. Inafaa twende. Leta mkono.
Oh, twende.
Inama chini.